Vision TV, bridging ideas to reality.
Kutokea majanga makubwa, kuna moto kutokea Mbeya, Kariakoo pale, na vile vile hivi karibuni nafikiri mwezi wa 10 kulikuwa na maandamano, vurugu, na watu wengi, kitu ambacho tuligundua kwamba watu wengi walikuwa hawana elimu ya bima na pia hawana elimu ya madai. Kwa hiyo watu wengi hawakufaidika na bima katika hizo situations. Kwa watu wengi waliunguliwa vitu, waliharibiwa vitu, lakini labda hawakuwa na bima, hawakujua bima inafanya nini, na vile vile hawakujua jinsi ya kudai. Unaweza kuwa ungekuwa na bima lakini hawajui jinsi ya kudai. Na namba tatu, walikuwa hawana bima sahihi. Kwa hiyo kama jukumu letu sisi la kijamii, tulisema lazima tuanze safari ya kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata elimu ya bima na wanaelewa bima inakava nini na haki zao za msingi kwa bima. Na ukiangalia hii industry ya bima imeconcentrate au imejikita zaidi kwenye zile product ambazo ni wanaita standardized, ambazo yani zilikuwepo miaka 20 iliyopita mpaka leo ni zipo hizo hizo. Lakini mambo yamebadilika sana na hali ya kibiashara imebadilika sana. Sasa hivi ukiangalia wafanyabiashara wa kati na wadogo, jinsi ya wafanya biashara imebadilika kulinganisha na huko zamani. Na environment yao, mazingira yao kufanya kazi yamebadilika sana, na riski zao ambazo zipo zimebadilika sana. So kitu ambacho pia tutafanya leo ni kujaribu kuelewa, kwa kuwa nyie kama viongozi mnajua zaidi shida ambazo wanapata members wenu au watu wenu, ili tujue tunafanya vipi katika huu mchakato pamoja, yani tunapatana pamoja kuhakikisha kwamba tunatoa elimu sahihi kwa bima, tunahakikisha kwamba wanapata bidhaa sahihi na wanajua ikitokea majanga wanadai vipi. Na vile vile kupitia, naamini kupitia forum pia tunaweza kuja na product mpya za bima ambazo zina manufaa au zina relevancy kwa watu wa biashara za kati na chini. Mfano, mara nyingi ukimwambiaga mtu bima anajuaga kwamba ni kitu fulani ambacho ni ghali sana. Unaona? Ghali sana. Au anasema bima ni ya watu fulani. Unaona? Na hiyo imekuwa ikizuia coverage ya watu wengi sana wa biashara za kati na chini. Mfano, nilikuwa tunapigaga hesabu kwamba let's say kama bima ya fire ya nyumba ni percent ngapi? 0.15. Kwa hiyo kama mtu mwenye biashara milioni 100 analipa premium shilingi ngapi? 150,000 kwa mwaka. Unaona? Kwa hiyo ukiwa na mtaji wako wa milioni 100, bima ambayo unalipa ni 150,000 tu kwa mwaka. Sawa. Japokuwa sasa kuna vitu vingi ambavyo vinaingia hapo. Je, nitawezaje kulipa labda 150,000 sina, naweza nikalipa ndani ya miezi 12, naweza nikafanyaje? Kwa vitu vyote hivi ambavyo vinaweza tukadiscuss pia na tukaeleweshana. Lakini lengo letu kubwa tukitoka katika hii discussion ya leo ni kukubaliana pamoja tunafanya nini kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata elimu ya bima, bima including hizo bidhaa za bima. Watu wetu wakiwa na shida tunawafikia vipi kuelimisha jinsi ya kudai madai yao. Namba tatu ambacho nafikiri ni muhimu zaidi ni kuandaa forum ambayo itaenda kuangalia mahitaji ya watu wetu na kuja na bidhaa sahihi za bima ambazo zitagusa watu wetu. Na sisi hiyo ni kama tunachukulia ni kama ni jukumu letu la kijamii pia kurudisha katika jamii kufanya hiyo activity, kuhakikisha kwamba kila mtu anafaidika katika biashara ambazo tunafanya. Kila mtu anapata faida katika biashara ambazo tunafanya. Na nafikiri hilo ni moja ya kitu ambacho tutajaribu kuspend muda mwingi zaidi kudiscuss. Lakini nisiseme mengi sana, mimi pia ni mwongeaji tu, nirudishe kwa msema chochote atuguide kwenda mbele. Asanteni sana.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.